Baada ya mchezo kumalizika, Simba dhidi ya Gor Mahia na mnyama ameibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na Hamza pamoja na Steven Desse Mukwala. Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, ametoa tathmini yake kwa mchezaji mmoja mmoja, haswa kwa hawa wachezaji wapya ambao wamejiunga na Simba msimu huu. Ameanza na Rushine De Reuck, ameandika kwamba hii ndiyo maana halisi ya top defender. Mchezaji mzuri hasubiri mechi tatu au mbili kujitambulisha. Binafsi tayari ni Rushine De Reuck ameniteka imani yangu. Jamaa yuko smart sana, muda wote anasubiri mshambuliaji afanye movement ya kwanza, kisha yeye anaingia kuondoa uchafu. Jamaa anafanya interception, sliding tackle na sliding tackle kwa utulivu na umakini mkubwa sana. Mbele yake mtu anaondoka, ila mpira unabaki. Shida yake ni majeraha, ila kama atakaa fiti hapa Simba wamelamba dume. Lakini hakuishia hapo, akaanza na Neo Maema. Amesema kwamba kwa kifupi hapa sijaona kitu, mchezaji hana madhara kwenye zoni ya 14, labda tusubiri tarehe 16. Lakini pia akaanza na beki wa kushoto Mlingo, amesema kwamba seriously hapa kuna mchezaji binafsi, huyu ndiyo mchezaji bora wa kipindi cha kwanza, muda wote ameitendea haki maboksi yote mawili. Wakati wa kukaba alikuwa aggressive na makini, wakati wa kwenda mbele alikuwa tishio kutokana na kasi yake. Mlingo ni moto. Hakuishia hapo, akaja na Jonathan Sowah, amesema kwamba dakika 45 za kwanza nimeona Sowah akicheza kama namba 10 kwa kipindi alikuwa na miguso mingi kwenye zoni ya 14 kuliko kwenye penalty box ya Gor Mahia. Kipindi cha kwanza Sowah amekosa kipindi cha kwanza Simba wamekosa ubunifu kwenye robo tatu ya mwisho. Huenda ndiyo sababu hatumuoni Sowah akifanya mikimbio ya hatari kwenye boxi. Kipindi cha pili wanatakiwa kuimarisha Sowah, maana yuko ni mbwa mwitu ambaye anahitaji mali kwenye box ili akupe magoli. Naam, huyu ni Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, ametoa tathmini yake kwa wachezaji ambao wamejiunga na mnyama Simba kwenye dirisha hili kubwa na wamecheza leo. Lakini kwake wachezaji ambao amewapa big up ni Rushine De Reuck pamoja na Mlingo, lakini hajapendezwa na kiwango cha Neo Maema ambaye pia ni ingizo jipya katika klabu ya Simba. Naam, niukumbushe mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii ya MCD Sport Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.